Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Ni March 13, 2024. Karibu kwenye Sport Info. Zile stori za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea. Kama bado hauja subscribe, gusa button ya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kesho ni mchezo wa NBC Premier League, ikiwa kesho ni March 14, 2024. Geita Gold FC wakikaribishwa na Young Africans majira saa 2 na dakika 15 usiku pale Azam Complex Chamazi, na Young Africans tayari wameshatangaza viingilio vya mchezo huo, ikiwa VIP A ni shilingi 20,000 za Kitanzania, VIP B ni shilingi 10,000 za Kitanzania na mzunguko ni shilingi 5,000. Kazi kwa wanachama, mashabiki, wadau wa soka kutoka Tanzania kuweza tu kwenda kutazama mchezo huo, ikiwa Young Africans hivi sasa imeshinda mabao mengi sana na kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara imejikusanyia pointi 49. Baadaye nitakupa msimamo vizuri vile ambavyo ulivyo. Lakini leo imefanyika press conference, yani pre-match, makocha wa mabenchi ya ufundi katika timu zote mbili, Young Africans na Geita Gold FC, wakielezea vile ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa Young Africans, kocha mkuu Miguel Gamondi amezungumza katika hilo vile ambavyo amejipanga na timu yake kuhakikisha wanaenda kutetea alama zao tatu. Nikisema kutetea kwa sababu Young Africans anatetea ubingwa msimu wa mwaka 2022-2023, ndiye bingwa wa NBC Premier League, tukikumbuka Young Africans ikiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa Miguel Gamondi msimu huu ndiye ambaye anawapeleka katika safari ya kutetea taji hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo kupitia press conference, kitu kikubwa ambacho ni mikinoti kutoka kwa kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa kesho, amesema kwamba tumejiandaa vizuri kucheza na Geita Gold, tunafahamu kila mpinzani kuna namna yake ya kujiandaa kimbinu. Tukitazama matokeo yao ya hivi karibuni yameimarika, hivyo lazima tuchukue tahadhari ya kutosha bila kujali matokeo yetu ya awali. Ya pili akasema kwamba nina wachezaji wengi wazuri, tunaweza kucheza aina yoyote ya mchezo, iwe kushambulia, kumiliki mpira na kadhalika. Tunaweza kubadilika kulingana na matakwa ya mchezo kabla na wakati wa mchezo. Sijawahi kucheza aina moja ya falsafa, huwa nabadilika kulingana na namna mpinzani anavyocheza na namna anavyoweza kumkabili. Huyo ni kocha mkuu Miguel Gamondi, nikinukuu kutoka kwenye page ya Young Africans ya Instagram kile ambacho amezungumza kocha huyu. Na tunakumbuka Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu huu ungwe ya kwanza dhidi ya Geita Gold, Young Africans akiwa ugenini pale kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza, ilikuwa ni Oktoba 7, 2023, alishinda mabao 3-0. Bao la kwanza alishinda Peodoh Pacome Zouzoua dakika ya 43, bao la pili alishinda Stephane Aziz Ki na la mwisho alishinda Maxi Mpia Nzengeli. Tukiangalia hawa wote ni viungo ambao wanacheza katika safu ya viungo, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli, ambapo kwa sasa safu ya viungo ndio safu ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwa upande wa upachikaji wa mabao ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mpaka sasa Young Africans ana pointi 49 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 18. Kesho anaenda kwenye mchezo wake wa 19. Wa pili akiwa Azam FC ambaye anakutana na Young Africans tarehe 17 mwezi huu. Yeye mpaka sasa amecheza michezo 20 akiwa na pointi 44.
Watatu ni Simba Sports Club katika michezo 18 ambayo amecheza ana pointi 42. Wa nne ni KMC ambaye yeye amecheza michezo 21 ana pointi 28. Watano ni Coastal Union, yeye amecheza michezo 20 ana pointi 27. Wa sita ni Tanzania Prisons ambaye amecheza michezo 20 ana pointi 27 pia. Wa saba ni Namungo FC ambaye amecheza michezo 20 ana pointi 23. Wa nane ni Dodoma Jiji FC, yeye amecheza michezo 20 ana pointi 23. Nafasi ya tisa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ni Kagera Sukari au Kagera Sugar FC, amecheza tayari michezo 20 ana pointi 23. Wa 10 ni Ihefu FC ambaye amecheza michezo 20 ana pointi 23. Wa 11 ni Mashujaa FC ambaye amecheza michezo 20 ana pointi 21. Wa 12 ni Singida Fountain Gate FC ambaye jana amechapika na Simba Sports Club mabao 3. Yeye amecheza michezo 20 ana pointi 21. Wa 13 ni Geita Gold FC ambaye anakutana na Young Africans, amecheza michezo 20 ana pointi 21 pia. Wa 14 ni Tabora United ana pointi 21. Wa 15 ni JKT Tanzania ambaye amecheza michezo 19 mpaka sasa ana pointi 19 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2023-24. Na mwisho ni Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar wenye maskani yao pale Manungu mkoa wa Morogoro. Wao wamecheza michezo 19 wana alama 15, ambaye yuko kwenye denja yeye na JKT Tanzania. Hivyo ndivyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyo. Na kesho ni mechi ya Young Africans dhidi ya Geita Gold FC kwenye dimba la Chamazi Azam Complex kuanzia majira ya saa 2 na dakika 15 za jioni. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mechi za usiku tunaona kuanzia jana Simba Sports Club, Young Africans, kesho ni majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku. Vipi kwa upande wako, unadhani utakuwa huu ni mchezo wa aina gani? Tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans msimu huu mechi ya kwanza akiwa amemchabanga bao 3-0, lakini anakuja kurejeana naye kocha mkuu Miguel Gamondi akizungumza akisema tunaona matokeo yao wakiwa wameimarika, kwa hiyo tunaenda tunakuwa tuna kazi maalum ya kufanya dhidi yao na nina mbinu tofauti tofauti za kucheza kutokana na mpinzani vile ambavyo anavyokuja. Lakini bila kusahau mwezi huu katika tarehe 29 huko Young Africans anaenda kwenye mchezo wa CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa anavaana na Mamelodi. Kwa michezo ambayo amekuwa nayo mwezi huu imekuwa ni michezo tafu. Tukianza dhidi ya Azam FC derby, ambapo tunakumbuka pia alimpiga bao 3 Azam FC, bao zote zikiwa za Stephane Aziz Ki. Unategemea utaenda kuwa ni mchezo aina gani pale Azam Complex Chamazi siku ya kesho? Lakini pia tukiangalia kikosi cha Young Africans kikiwa kinamkosa star wake Khalid Aucho, ambapo tunaona mchezo uliopita walicheza dhidi ya Ihefu, nafasi ya Khalid Aucho alicheza Salum Abubakari Sure Boy na akaifanya kazi yake ipasavyo. Unategemea Young Africans inaenda kukutana na upinzani wa aina gani kesho dhidi ya Geita Gold? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza msimu wa mwaka 2024 mpaka kidato cha 4 kwa msimu wa mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School, tayari interview zimeanza kufanyika pale pale shuleni Kibaha kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea kasoro siku ya Jumapili saa 3 asubuhi ndio muda interview zinaanza, na kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, lakini mabweni ya kisasa, madarasa vyumba vyake vya kisasa, maabara ambayo imesheheni aparatasi zote kwa ajili ya kujifunzia masomo mbalimbali ya sayansi na maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Sullivan Provost ina walimu ambao wana weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ambayo michepuo yao wanatoa pale: business, science, pamoja na arts, nikimaanisha biashara, science pamoja na sanaa. Lakini kitu kikubwa pia wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo hayo kwa alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, lakini pia alama nzuri pia katika vidato vingine, kwani sifa bora wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri yanayowezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wakiwa wanafundisha pale. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.